Sisi uko pale pale. Huu ni utani wa kudumu, isipokuwa ni utani ambao wenye fujo ambazo haziumizi. Tunataniana kikawaida kawaida, na kama unavyojua mara nyingi hasa kwenye mechi kama za kimataifa, pamoja mimi kwamba niko pamoja na watani, lakini mara nyingi likiwatokea baya basi linakuwa lao wao wenyewe, mimi tena hilo halinihusu. Kwa hiyo utani utaendelea pale pale.
Vipi nafasi za uongozi sasa kwenye hicho chama chenu, waliobeba nafasi kubwa kama mwenyekiti ametokea timu gani, Simba au Yanga?
Mwenyekiti yupo Simba, yupo na Yanga vile vile. Watendaji wengine wapo Simba, kwa Yanga imekuwa kama kachumbari. Iko kama kitu kachumbari. Tunaelewana kwenye masuala kama yale ya kitaifa zaidi, lakini haya mengine haya, hii inakuwa kiubaya ubwela zaidi. Yeah.
Umedhamiria ubaya ubwela kweli msimu huu pasi milioni?
Ndio maana yake ujue bro, nikwambie kitu kimoja. Kwanza nataka niwaambie wana Simba wenzangu, katika miaka yote nimeanza kuifuatilia Simba Sports, huu mwaka Simba tuko very serious. Hii Konkomanyani Jeradi, hatuna masiala hata kidogo. Na ili ukitaka uliangalie na ulijulie kwa nini imekuwa hivi, jana kama ulipata bahati ya kuangalia viongozi wetu waliokutana, ili utaligundua. Viongozi wetu waliokutana jana, nimeona kina Mlamng'ambi, nimeona kina Kaduguda, nimeona wengine wengine wamekutana katika kuileta Simba yetu iwe moja. Kwa bro, nacho kuambia mimi katika miaka yote umwaka Simba hatutofanya masiala, hatucheki na yoyote.
Eh?
Tuko very bro, usajili tuliofanya wenyewe tayari ushakuelekeza.
Ah, pasi milioni.
Usajili wenyewe tuliofanya elekezi. Tuna wachezaji wenye quality hali ya juu, wanakupa matokeo popote pale. Kwa mimi naiona kabisa Simba yangu inaelekea wapi na inafanya nini. Pasi milioni katika mwaka kunenepa kuwa kama ule sijui mzalamu wa Simba, naona ndo mwaka huu.
Eh?
Tanenepa nitakuwa kama mzalamu wa Simba kwa Simba yangu hii. Kwanza pasi zangu zimerudi.
Ah ah.
Zilipotea na kiungo ule mmoja yule Alsan.
Nabi. Ah, Maodo.
Wacha Nabi Kamara fullback. Kiungo mmoja tulomleta yule Nabi, wale wakajua yeye ndio yule yule.
Alassane Kante. Alassane Maodo Kante.
Bro, yani ule jamaa nilipata bahati mimi kuonana naye. Ananiambia pasi milioni, pasi milioni. Nimerudi sasa zile pasi zako ulizokuwa unahesabu milioni 800, milioni 900. Kwangu mimi ni vitu vya kawaida sana. Mechi moja pekee yangu naweza kupiga pasi milioni 600. Yeye mwenyewe binafsi. Alafu pasi zake za kwenda kumbele.
Dakika 90.
Sio kurudi kunyuma, mnashikia roho alafu mnashikia nani? Hamna. Pasi zake za kwenda kumbele alafu anafanya kuchungulia. Ana uwezo akapiga mita 45. Wewe hujapata bahati ya kumuona, hujapata bahati ya kumuona General Juma Mkambi, hujawahi kumuona wewe. Hujawahi kumuona Juma Mkambi?
Sijawahi. Siwe mnafiki.
Ulikuwa bado kabisa duniani hayupo. Huyu alikuwa kiungo wa Yanga Afrika, watani wetu. Tulimpa jina sisi watu wa football tulimpa jina la General. Naye alikuwa na nguvu za miguu na anapiga mpira wa mbali. Mita kadhaa ndio huyu tulimuona. Kwa hiyo mimi kama mimi maelezo yake na pasi zangu kusema anarudisha, naendelea kuenjoy blaza Chapesa. Sasa hivi kama hela iko mfuko wa shati hivi.
Una enjoy?
Tuna enjoy wana Simba. Tuna enjoy pira tutaliona. Kwa hiyo naona kabisa hii mechi ya Jumapili nimezoea kusema pira Zuchu, sio pira nini, Isuzu kumselebende. Bro, hii tunakwenda kupiga pira Super Wasambo. Tunakwenda kupiga pira Super Wasambo.
Mnawaambia nini majirani?
Kimataifa niko nao. Lakini mizale wameenda kule watajua wenyewe. Wangekuwa hapa kidogo ningeombea dua.
Wangebaki hapa?
Sasa kule imekuwa fimbo ya mbali.
Ayu nyoka.
Aiwi nyoka.
Lakini dua inavuka maji.
Wapi?
Dua ivuki maji?
Naona kama anaenda kuzalilika.
Eh?
Naona kama anaenda kuzalilika.
Hapa si.
Kwa hiyo safari yao unaiona.
Bro, fanya ufanyavyo usije ukakutana na Waarabu watatu. Alafu wote wanakutamani. Maji utaitamma.
Hapo unamaanisha nini?
Target ya Waarabu ni kuendelea. Samani, timu za kaskazini. Target yao ni kuendelea. Kama una kumbukumbu timu yetu ya Simba Sports, kuna nyakati tuliko tuko juu wakatulegeza, wakagawana, wakamchukua Chama, wakampeleka Morocco Chama Berkane, wakamchukua Konde Boy
Ahali.
Kaskazini wakatulegeza.
Mlikuwa mnakuja kwa spidi.
Wakatulegeza. Wakachungulia watani. Huko kwa kaskazini wale wana Mayele wakamchukua. Walikuwa na Kisinda wakamchukua. Huko kwa kaskazini sasa hivi tayari washamchukua tayari Aziz Ki. Wanaondoka naye Aziz Ki. Nimepata taarifa tena wanamtaka paka Fetoto huko kwa kaskazini. Wana nini wale? Kwa hiyo ukikutana na Waarabu watatu inabidi ujipange. Lakini watani wasipate tabu. Waje waonane na timu yetu ya Simba Sports, tutawapa zile kodi. Mwarabu unapambana naye kivipi? Sasa zimefika timu za Waarabu zikikutana na Simba zinaogopa, yani wao wakiona kwenye kundi ile pap Simba Sports, Waarabu wote wanashikilia, baba taushungu balai. Baba taushungu balai. Wanapata uchungu kwa kitendo wakiona wamepangiwa na Simba. Kakangu.
Kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club?
Wakate tiketi kwa wingi, dua na sala ndio kila kitu. Dua na sala ndio kwa wenzetu Waislamu, Ijumaa ende masjidi, kwa sisi hapa wengine Jumapili na wale wa Sabato Jumamosi tukamwombe Mungu wetu inshallah kwa nguvu zake Mungu naona tunatoboa pasi na shaka yote kaka. Tukate tiketi kwa wingi tukaijaze tupaso.
Pasi ngapi zitapigwa Jumapili?
Zaidi ya milioni 900 na kuendelea kaka.
Zaidi ya milioni Goli ngapi zitafungwa?
900 na kuendelea. Tumewakosa tatu.
Mmewakosa?
Tatu.
Kila laheri mzee wangu.
Pamoja pamoja.